Naam, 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 naam. Unaona mambo hayo? Ni siku ya mwananchi, Mwananchi Day. Siku ya wananchi wenyewe kujimwaya mwaya, siku ya wananchi kubembea, siku ya wananchi kufurahi. Wakati wananchi wenzako wanaendelea kusherehekea siku ya mwananchi, nikuulize wewe swali dogo tu. Sasa wengine kama ni wananchi, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama sio mwananchi ni nani? Hilo swali utajibu mwenyewe, lakini moja kwa moja hii ni Kitumbu Pub, ni mahali sahihi kabisa, ni chaguo la wengi kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kama unavyoweza kuona ambavyo niko na kuripotia tukio la leo ambalo ni siku ya wananchi. Hata wao wananchi wamepachagua hapa mahali ni sio pengine, ni Kitumbu Pub kwa ajili ya kufanya sherehe zao. Sasa wewe ni nani? Basi moja kwa moja naomba nikuchukue nikupeleke kwa wananchi wenyewe. Unaweza ukaona usafiri wa aina mbalimbali ambao umetumika kuwafikisha hapa wananchi kwa ajili ya kusherehekea sherehe zao ambazo ni kilele. Sherehe zilianza ndani ya wiki nzima hii, lakini leo ni kilele cha sherehe zao zenyewe. Unaona watu wanakula ubwabwa tu. Watu wanakula ubwabwa. Waoneshe, waoneshe. Unaona sahani hizi zimetumika. Sahani ikitumika maana yake ni nini? Sahani ikitumika maana yake watu wameshakula. Kilichokuwa ndani ya sahani na maana kimekwisha kutumika. Kilichokuwa ndani ya sahani kimekwisha kutumika. Yes. Moja kwa moja ni Kitumbu Pub. Ndani yake unaona jinsi ilivyo nyomi. Wananchi hawanaga jambo dogo. Wananchi wakiamua jambo lao, hakuna mtu mwingine ambaye unaweza ukawafananisha nao. Karibu, njoo njoo waoneshe jinsi ambavyo watu wameitika. Sio Benjamin Mkapa tu, mpaka huku Kitumbu Pub unaweza ukaona watu walivyoitika, watu wamejaa, watu ni nyomi, wa kike kwa wa kiume, wadogo kwa wakubwa. Unaweza ukaona watu wana hamu kweli kweli. Watu wana hamu, wanasubiri kwa hamu kabisa, huku wakiendelea na mechi hizi za utangulizi. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani watu wana hamasa, watu wamehamasika. Sasa unaona watu wa umri tofauti tofauti wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii, siku hii ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kweli kweli. Tazungumza na mmoja wapo kati ya watu hawa ambao wamejitokea mahali hapa. Mzee, kwema?
Kwema, salama.
Salama? Unajisikiaje kuwepo mahali hapa Kitumbu Pub?
Anasikia vizuri sana kwa ajili ya kuadhimisha sherehe yetu ya wananchi, nikiwa mpenzi kindakindaki wa wananchi.
Kitu gani hasa unakisubiria kukiona hasa siku ya leo kwenye hii Wananchi Day?
Kwa siku ya leo nategemea kuona mambo mawili. Kwanza, wachezaji waliosajiliwa kwa msimu wa 2024 hadi 2025. Halafu kingine ni kuangalia jinsi wachezaji watakavyocheza na kuishinda hiyo timu ya Red Arrows ya Zambia. Itakuwa ni kipimo halisi kutokana na jinsi tutakavyoelekea kwenye kilabu bingwa ya Afrika.
Okay, kwa mechi tatu ambazo timu ya Young African imecheza kule South Africa, kwa wewe unaona ilikuwa ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mechi za klabu bingwa?
Mimi naona ni kipimo sahihi kwa sababu zile mechi, moja ya timu hizo ni moja ya timu ambazo huwa zinawakilisha kilabu bingwa. Kwa hiyo naona ni mtihani mkubwa, ni mafanikio makubwa. Tunaweza tukafanikiwa.
Na kikosi kwa ujumla wewe unakionaje?
Mimi kosa nilikuwa ni kizuri kwa sababu tumesajili baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu wa mechi za kimataifa, ingawaje wale watani wetu wanasema kwamba tumesajili wazee, lakini naona wachezaji wetu ni professional katika michezo ya Kiafrika, wanaweza kafanya vizuri.
Una neno gani sasa kwa wale ambao wanabeza kwamba Young African msimu huu imeokota wazee, watu ambao wameshajichokea? Una neno gani kwao?
Si kweli. Mimi nafikiri kwamba neno langu tukutane tarehe 8 ndio itajulikana kwamba tumesajili wazee au tumesajili nini. Nafikiri wembe utakuwa ule ule.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante.
Asante.